Viongozi wa klabu yetu Young Africans wamedhamiria kwa dhati kuhakikisha wanasaidia Watanzania, familia, baba walezi, kina mama ambao wana vijana wenye vipaji vya kucheza mpira, basi Yanga inakuwa kimbilio lao. Furaha yangu ambayo niliwaeleza mwanzo, ambayo imebeba pia jambo la leo, ni kuona pia kijana mwenzetu wa Kitanzania kupitia kampuni yake ya M1 ambayo inajishughulisha na kutengeneza kahawa, na wenyewe wamechukua juhudi kuja kushirikiana na klabu ya Young Africans kuhakikisha vijana wenye vipaji vya mpira wa miguu hapa Tanzania wanaipata hii fursa ya Yanga Soccer School. Sisi tunayo furaha kubwa sana kaka yetu Leo Mendes kwa uamuzi wenu kama M1. Tunajua mlikuwa mnaweza kufanya mambo mengi kama taasisi, lakini mkasema mnalo jukumu pia la kutazama mchezo wa mpira wa miguu, kuwatazama Watanzania ambao wanao watoto ni vipaji lakini hawana uwezo wa kuwaleta Yanga Soccer School, mkaja kushirikiana sisi. Kwa nichukue fursa hii kuambia ndugu zangu waandishi wa habari, M1 Coffee Limited rasmi sasa ni partners wa club ya Young Africans Sports Club kupitia project ya Yanga Soccer School. Sisi tunamshukuru sana Leo Mendes kwa kampuni yake M1 Coffee Limited kuja kushirikiana na klabu yetu Young Africans, na wamekuja kwa lengo la kusaidia vijana wa Kitanzania. Sasa kwa sababu sisi ni klabu ambayo inadili na football, tumetengeneza mfumo mzuri wa kuweza kuwapata hawa vijana wenye vipaji kupitia M1 Coffee Limited, na vijana hawa wakaingia Yanga Soccer School kwenda kupambania ndoto zao. Mfumo huu ni mfumo wa namna gani ambao tumeutengeneza sisi kama Yanga kushirikiana na M1 Coffee Limited? Tumeandaa tournament. Tumeandaa tournament ambayo tournament hii itafanyika siku ya Jumamosi ambayo itakuwa ni tarehe 28, na itafanyika kwenye kituo cha michezo cha TFF pale Kigamboni. Fikiri wote mnakifahamu kituo hiki, kiko Kigamboni TFF Center pale, Jumamosi ya tarehe 28 mwezi huu. Tournament hii tunaifanya kwa namna gani? Kuwatangazia sasa ndugu zetu, jamaa na marafiki ambao kwa jitihada zao binafsi kupitia mitaa mbalimbali ambayo wanatoka walitengeneza vituo, walitengeneza academies ambao vijana baada ya kumaliza muda wao wa kusoma wanakuja kujiunga kwenye hivyo vituo kwa ajili ya kucheza. Kwa safari hii uongozi wa klabu Young Africans ukasema utazame sasa hizi academies na vituo mbalimbali ambao vijana wanakwenda kucheza mpira, tuwatengenezee tournament hawa, tuwatengenezee mashindano hawa, waje washindane, alafu tupate bingwa, tupate mshindi wa pili, tupate mshindi wa tatu, kwa ajili ya kutambua pia na kuvithaminisha hivi vituo na hizi academy. Lakini M1 Coffee Limited wao watakuja kuchagua wachezaji 10 katika project hiyo, na hao wachezaji 10 M1 Coffee Limited watawagharamia kila kitu kujiunga na Yanga Soccer School. Kila kitu, kila kitu M1 Coffee Limited watahigharamia kuhakikisha hao vijana 10 ambao ndio tutajiridhisha na timu yetu ya wataalamu ndio the best katika hiyo tournament watajiunga na Yanga Soccer School. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuviomba au kuwaomba vituo, academies, waandamizi mbalimbali ambao wana hawa wachezaji kwenye vituo vyao mitaani, tafadhali kuanzia muda huu utakapoisikia sauti hii, usaili umeanza pale makao makuu ya klabu Young Africans Jangwani. Ukifika pale unasajili kituo chako, Na taratibu nyingine utapewa pale, alafu Jumamosi utakuja kwenye tournament. Kwa sababu nafasi ni chache, anayefika mapema ndiyo anakuwa na ukaribu zaidi wa kupata hii fursa. Hatuwezi kuwa na tournament ya vituo 1000 au academy 1000. Kwa nafasi ziko chache. Nafasi ziko chache, fika makao makuu sasa hivi kafanye usajili. Message hapa, mtu mmoja ananiambia hili jambo sio la kuchelewa mwenyekiti. Hizo academy tunazoleta nazo hapo, sisi huku tuna age tofauti. Mtu ana kituo cha miaka 13, mwingine miaka 15, mwingine 20. Specific mnataka vijana wa age gani? Pata message hapo. Kwa nashukuru sana ambao mnaruka mubashara, jambo linakwenda vizuri. Niwatangazie wanaotakiwa hicho kituo, vijana ambao watakiwa walete ni under 18. Under 18. Sisi tunaonyesha tournament ya under 18. Kwa hiyo hapo kwenye under 18 wewe utajiangalia na vijana ambao uko nao. Ukileta maana under 18 ujue mpaka miaka 9. Ukileta watoto miaka 9 watashonwa, maisha yataendelea. Kwa hiyo utaangalia kwenye kituo chako hapo under 18 unaibalance vipi kwenye talent, waje kushindana pale kupambania heshima ya kituo na academy yako. Above 18 huyo hatashiriki. Kwa sababu miongoni mwa vigezo tunaovitazama na mliona tele project ya kwanza, lazima tupate namna ya kujiridhisha sisi kama club umri sahihi wa hao vijana, ili kuwe kuna fair competition. Sio vijana wa under 18 amekuja pale kijana miaka 17, 18 anakuja ukompete na mtu wa miaka 35. Hapo hakuna fair. Maana na kuna watu wengine wamejaliwa miili midogo midogo lakini umri umesogea. Kama Devota ukimwona hapo huwezi kujua kama ni 40 and above, lakini yupo yani. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia kwenye vyeti pale. Bwana wewe umecheza vipi? Ni under 18. Juu ya miaka 18 wewe hushiriki. Kwa hiyo kama una kituo kitengeneze hicho kituo kiwe ndani ya under 18. Pick wachezaji wako bora. Na of course kwa sababu ni tournament itakuwa na coverage kubwa, waandishi kibao watakuwepo pale, itaruka live hiyo tournament, si ndio bwana? Ni sehemu pia wewe kuuza kituo chako. Lete team very strong, vijana wenye talent, yani pick ile unasema cream de la cream, ile ya juu kabisa ndio njoo nayo kwenye tournament, ili kikipigwa pale watu waseme ah, bana hichi kituo cha nani hichi kutoka labda wapi huko, hichi kituo chenyewe hichi. Nataka niseme kituo kutoka Tabata, Tabata kuna mpira. Tabata Sinza kwezi kuna timu za mpira. Temeke huku, Mbagala huku kuna vijana wanapiga boli huku. Basi Tabata kama timu mnazo leteni, maana mnaweza mkanijia juu hapo. Kama pia timu mnazo Tabata leteni. Kwa hiyo tunataka cream de la cream kwenye vituo ambao wakija kucheza pale utauza kituo chako na M1 kushirikiana na timu ya wataalamu ya Young Africans wataweza kupick players. Who knows, pengine wachezaji 8 katika 10 wanaotafutwa kutoka kwenye kituo chako. Inawezekana kabisa. Ukaleta pale talent yenyewe, huenda 8 katika 10 wakachaguliwa kwenye kituo chako. Hakuna kona kona hapo. Kwa hiyo ni muhimu pia ili wenye vituo wakafahamu na wafahamu usaili umeanza sasa hivi, nafasi ni chache. Njooni makao makuu ya klabu unaposikia tangazo hili, njoo usajili academy au kituo chako, au tuma maombi yako kupitia email ya Yanga info@yangasc.africa.
Majina naitwa Leodga Leonard Kachebonao almaarufu kama Leo Mendez, ndiye mkurugenzi wa kampuni ya M1 Coffee Limited. Sisi kama M1 ni kampuni ambayo inajishughulisha na hususan zao la kahawa. Tumejizatiti katika kuongeza thamani kwenye zao hili, kuanza kwa kujenga migahawa mbalimbali katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia kutengeneza products mbalimbali za kahawa kama coffee beans pamoja na zile drip coffee bags ambazo zinauzwa kwenye migahawa yetu, lakini na tunawasambazia watu wengine mbalimbali. M1 chimbuko lake tumekuwa ni kampuni ambayo inasapotiwa na vijana kwa sehemu kubwa, lakini kampuni yote hususan siku hizi vijana lazima uangalie na wewe unaenda kuacha alama gani katika jamii inayokuzunguka ama jamii inayoendelea kukusupport. Kwa Na sisi kwa kuanzia, mimi binafsi ni mdau mkubwa wa michezo, hususan huu mpira wa miguu. Kwa hiyo tukawa tumewiwa tulivyoona hii project ya Yanga Soccer School. Kwanza kabisa ni kuwashukuru uongozi mzima wa klabu ya Yanga kiongozwa na Rais kakaangu Engineer Hersi, lakini pia CEO, ile bodi nzima ya Yanga, lakini pia watendaji wote mnafanya kazi kubwa. Kaka yetu ALLY Kamwe unafanya kazi kubwa, mmekuwa machampiona wakubwa wa hii project ya Yanga Soccer School. Na sisi ambao kama wadau ambao wa mpira wa miguu tunavyopenda kuona mpira wa miguu hususan katika nchi yetu ya Tanzania unakuwa kwa ukubwa, project kama hii hatuwezi tukawachia Young Africans peke yao waendelee kubeba jukumu kama hili. Kuona sisi tunakuja kusimama kama wadau tuweze kuwasupport, lakini tuweze kuwasupport kwenye engo gani? Ndo tukaja na huu mfumo wa kwamba tuweze kuwalipia kila kitu vijana 10 watakaopatikana baada ya utaratibu aliotoa kakaangu ALLY Kamwe hapa. Tutaenda kufanya tournament siku ya Jumamosi. Zile academy na vituo vyote ambavyo wanaamini wanakuza vipaji vya vijana hawa walioko mtaani waweze kuwasajili na waweze hawa vijana waweze kutokea hiyo siku ya Jumamosi ichezo hiyo tournament, waweze kupatikana vijana clean 10. Sisi kama M1 tutaenda kuwalipia na kugharamia gharama zote kwa muda wa mwaka mzima watakaokuwa Yanga Soccer School. Na tunaamini kwenye hawa vijana 10 baadaye watakuwa zaidi na tunaweza tukapata mastaa mbalimbali. Lakini kwa nini tumeamua kujishirikisha na Yanga Soccer School? Ni project ambayo ina sustainability kubwa kwenye mwendelezo mkubwa wa mpira wa miguu hususan katika nchi yetu ya Tanzania. Tumewahi kuona tunafika kwenye michuano mbalimbali kama AFCON, lakini naamini kupitia hii kwanza tutaweza kutengeneza wachezaji ambao watakuwa wanautambua vizuri na wana elimu thabiti ya mpira wa miguu, kwa sababu ukiwa na kipaji tu peke yake haiwezi kukufanya ukawa mchezaji bora. Unahitaji vitu vingine ambazo hizi elements utaenda kuzipata kwenye Yanga Soccer School. Mfano kwenye masuala ya behavior, kwenye masuala ya fitness, lakini tunazungumzia nutrition, namna gani mchezaji yale atajiweka atakuwa fit, lakini zaidi elimu zile technical na tactic na technical factors za kumweka huyu mchezaji akawa fit. Maanake hii itamsaidia, ni elimu ambayo unaweza ukaona ni ndogo, lakini ina mchango mkubwa kuendelezesha kipaji cha huyu mchezaji, na baadaye tukaja baada ya miaka 5 10 kuwa na kikosi ambacho kitakuwa kinaogopeka katika bara letu la Afrika, lakini zaidi kuiweka nchi yetu ya Tanzania katika ramani. Serikali imepambana kwa jitihada zake, wanazidi kujenga hivi viwanja. Tunaona AFCON inaenda kuwa hosted mwakani na Tanzania, lakini kupitia Yanga Soccer School sisi kama M1 tumeiona vision ya Yanga, ndio maana tumeiunga mkono. Tunaamini tutakaporudi mezani, Mungu akisaidia, baada ya miaka 5 tutakuwa tumetengeneza vijana wenye vipaji vikubwa, kwa sababu tumeona nchi za nje, mfano kama Spain. Ukiona kama wakina Yamal leo ni mchezaji mkubwa na miaka 18 tu, lakini yule mtoto aliyoko mtaani leo ana miaka 14, 15, 16, lakini kwenye ile familia baba hawezi kumlipia mwanae ada ya Yanga Soccer School ama academy. Kwa hiyo sisi kama M1 tukaona wale vijana 10 tutakuwa tumeweka change kwanza kwenye familia, lakini yule kijana anakuja Yanga, mnaenda kumpa elimu thabiti ya mpira wa miguu. Kwa hiyo tunaendelea kukuza hivi vipaji vyao, lakini tunaendelea kutengeneza dira nzuri katika maono ya taifa letu. Kwa hiyo zaidi sisi tutaendelea kuwashika mkono, tutaendelea kuwasupport hawa vijana wenye vipaji vyao ili waweze kukua vizuri na nchi yetu ama Tanzania tuweze kunufaika na hivi vipaji, kwa sababu wao watanufaika kiajira, lakini pia standard ya mpira wetu wa miguu itakuwa imekuwa kwa kasi zaidi.
Kutoka Young Africans idara ya masoko, kwanza kabisa tunamshukuru sana mkurugenzi wa kampuni ya Imwani Limited kwa utayari wake wa kuamua kufanya mashirikiano na taasisi yetu ya Young Africans ambayo kwenye eneo la kimichezo inabaki kuwa namba moja na sehemu salama zaidi ya kuwekeza. Sisi kama idara ya masoko tutahakikisha jukumu letu namba moja, mshirika wetu huyu kwenye project yetu ya Soccer School ya kuinua vijana, tutahakikisha kwamba thamani yake Ya kuwekeza Young Africans inapanda kwenye eneo lake la kibiashara, na hii itaendelea kuwa ni kivutio kwa washirika wengine ambao watataka kuja kushirikiana pamoja nasi, na kupitia idara ya masoko tutahakikisha pia Imwani Limited ambao ni wazalishaji na waandaaji, yani wanailima kahawa, wanaizalisha, wanaiproduce, wanaifanyia mpaka production na inakuja kutumika. Sasa wanachama wa Young Africans na wapenzi wetu wote tutahakikisha kuwa wanaanza kutumia bidhaa hizi ili kufanya ongezeko la thamani la Imwani kuja kuwekeza ndani ya klabu yetu. Kwa hiyo hii ni sehemu salama zaidi. Mkurugenzi Leo, tunakuhakikishia hilo, utakuwa sehemu salama na thamani yake utaanza kuiona kuanzia hii leo. Tutahakikisha tuna push product zako na kuhakikisha kwamba kile ambacho umekiwekeza kwenye project hii basi kinapandisha thamani ya biashara yako na inakuwa ni sehemu salama zaidi na kumanage mahusiano kati ya taasisi yako na taasisi ya Young Africans kama idara ya masoko, na iwe kivutio na wewe kuweza kuona maeneo mengine ambayo tunaweza tukashirikiana ndani ya taasisi yetu katika ukuaji wa sekta ya michezo nchini. Asanteni sana.